Mkurugenzi mtendaji wa EFM na TVE Bwana Majizo amekuja na kampeni ambayo ameipa jina la Kitaa Hubs, jukwaa mahususi lenye lengo la kuwapa vijana nafasi ya kujifunza, kukua na hata kushindana katika soko la ndani na la kimataifa.
Press yetu ya leo haitakuwa kama kawaida kwa sababu mimi ni mwandishi mwenzenu, kwa tunapiga tu story, si ndio? Tutakuwa tunaongea tu baadhi ya story mbili tatu ili tufike kwenye malengo sahihi. Katika miaka 10 ya EFM yako mambo mengi sana ambayo tumejifunza na mengine tulibahatika kuyatekeleza. Kama mtakumbuka vizuri, tulishaikuwa na kitu ambacho ni msaada mzuri sana kwa Watanzania. Shikandinga ni kampeni ambayo ilikuwa inasaidia wafanyabiashara wajasiriamali, na wengi walikuwa hawajawahi kufikiria hata kama wanaweza kumiliki gari, lakini hiyo kampeni yetu ilifanikisha watu wengi sana wakamiliki magari. Na kama mtakumbuka vizuri, tulitoa pia na bodaboda. Pisi ni nyingi sana, siwezi kuzitaja zote pamoja, lakini tulifanya kwa muda mrefu, kwa hizo pisi zilikuwa nyingi sana, tuliweza kusaidia kusoma nao. Lakini kingine, kama mnakumbuka vizuri sana, watu wetu wa bodaboda ni kazi ambayo imeajiri vijana wengi sana, lakini kabla EFM haijaanza, bodaboda si watu ambao walikuwa wanachukuliwa serious. Sisi tuliwa empower, tukawakumbatia, tukaweka thamani kwao. Mpaka sasa hivi naamini vijana wengi sana hawaoni shida kusema mimi ni dereva bodaboda, kwa sababu tuliithaminisha. Hiyo ni katika harakati ambayo naamini EFM ilifanya kazi kubwa sana. Sio siri kwamba muziki wa Singeli hata kama ulikuwepo haukuweza kuwa na nguvu ya aina yoyote, lakini pale EFM ilipofika tuliamua kuchukua muziki kwa sababu takwimu zetu zilituonyesha kule mtaani vijana wengi sana wanauthamini wa muziki, sema hawakuwahi kupewa platform. Na katika hatua zetu za kwanza kabisa tulizofanya ni kuwachukua baadhi ya vijana wachache. By the way, tulichukua kama vijana 100 hivi, ambao wengi tuliwapangishia nyumba na tukawawekea walimu, tukawa tunawatrain. Huu muziki unavyopendwa mtaani si sawa na kwenye soko la dunia, kuanzia lugha, mavazi, hata staili yao ya maisha, hata jinsi wanavyojitokeza mbele za watu. Haikuonekana kama ni muziki ambao una thamani unaweza kukaa mbele za watu kwenye corporate world. Kwa hiyo tuwachukue, tuwafungie sehemu, tuwaelekeze jinsi gani wanapaswa kuwa ili waweze kufikia malengo ya sanaa. Na wachache tu katika hao, Dulla Makabila alikuwa ni mmoja wapo, Sholo Mwamba na wengine wengi. Na muda ulipofika tuliwaambia sasa mmeshaiva, mnaweza kwenda sokoni. Hao jamaa hawajawahi kushuka mpaka leo. Si kwamba hawakuwa wana muziki, walikuwa na muziki, walikuwa wanajua kuimba, walikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini kuna misingi ambayo walikuwa wanaikosa. Ile misingi ndio imefanya mpaka sasa hivi hao jamaa wako vinara. Nilikuwa naongea na Dulla jana, namwambia nataka nikushushe kwenye game, akaniambia huwezi, misingi yako uliyotupa ni misingi ambayo tutabaki hapa forever. Yaani mimi nipo sana. Kwa hiyo ile kauli inamaanisha kwamba inawezekana tukatengeza kina Dulla wengine wengi sana wakawepo sana, kwa sababu misingi ni kitu ambacho kinahitajika sana. Na hapa juzi juzi tukawa mnakumbuka tulitambulisha kundi jingine ya Misomisomi, unafahamu? Hilo ni group ambalo naamini linawakilisha vijana wengi sana kutoka mtaani. Inawezekana mnaishangilia huku nje inatoa ngoma nzuri, lakini kuna kazi kubwa sana inafanyika hapo chini. Kwa mentor, dress code, jinsi ya kutokezea, waonekane vipi. Inawezekana sometimes hata wanapoishi, sometimes hata wanachokula. Kwa hiyo kwa haya machache ambayo nimeelezea hapa, nimegundua kuna kitu cha ziada tu kifanyike. Lakini nikija kwenye upande wa ajira za wafanyakazi, namna ambayo tunatafuta wafanyakazi ni kama kampuni nyingine zinafanya, lakini kuna njia nyingine ya ziada ili kwetu sisi ilijitokeza. Vijana wengi walikuwa wanatafuta kwa njia ya DM. Jana nilikuwa napitia DM zangu nikagundua na sasa hivi nasoma za DM za mwaka 2020. So unajua zikija kwa wingi zina, ndio? Kwa hiyo sasa hivi zikipop zinakuja za mwaka 2020. Kwa bado mwaka 2021, 22, 23 na 24. Sababu ya msingi ni kwamba hizo DM ni nyingi sana. Average ni kama message 50,000 mpaka 100,000 kwa siku. Na asilimia kubwa ya hizo message ni watu ambao wanatafuta nafasi. It's either kazi au ana mawazo yake mazuri ambao anataka tuyafanyie kazi, au mwingine mawazo yake kila kitu kipo, anataka tu ashikwe mkono afike sehemu. Kuna message moja iliniumiza sana. Nilisoma ya mwaka 2017. Hiyo message ina kitu kizuri sana.
Lakini nilipomtafuta huyo mhusika anasema hiyo kitu nilishatupa, nilikutumia message, nimekaa mwaka mzima kimya, nikahisi haifai, ndio maana hujanijibu. Si kweli, ni kwamba hiyo message haikunifikia. So na hata wale wachache ambao nilishakutana nao nikawapa chance hawajawahi kuniangusha. Kwa hapo ofisini na wafanyakazi wengi ambao nimewapa nafasi kutokea katika style ya message, si za WhatsApp au Instagram. Huyu hapa ni mmoja wapo. Yeah? Na wengine wengi tu. Kwa bahati nzuri wale wote niliwapa chance hawajawahi kuniangusha mimi personal na hata taasisi. Na wakati mwingine nikiwapa hiyo nafasi nafanya nao kazi direct kwa sababu ya kuwajenga na kuwaandaa. Muda ukifika nikiwaachia kwenye mfumo, watu wanawafurahia sana. Kwa hiyo kumbe tunaweza kuchukua vijana kutoka mtaani tukawapa nguvu na wakafanya kazi kwenye taasisi nyingi sana. Kuna ambao tunafanya nao kazi hapa ndani, kuna ambao niwapeleka katika taasisi za washikaji zangu. Feedback ni nzuri, wengi wanafurahia. Kwa hiyo nikasema sasa, kama hawa wachache ambao wamenifikia na wamefanya kitu kizuri na mpaka sasa hivi wana perform vizuri hapa ndani, hata wale ambao wako nje, basi huko chini kuna watu wengi sana, kwa sababu si wote wanaweza kutuma message. Wengine wanasema sana, mtumie message Majay, itafika hiyo message kweli? Hata ikifika atachukulia serious. Kwa kuna vizazi na kuna akina Majizo wengi huko chini hawawezi kutuma message, au kama wamezituma ndio zile ambazo zinaweza kuzifungua. So nikakaa na jopo la wafanyakazi wenzangu wa EFM, tukalidadavua swala kwa upana sana. Tukasema katika hii miaka 10, hebu tuangalie jinsi gani tunasaidia vijana walio wengi mtaani. So now kama tutakumbuka mwaka 2021 ilitangaza katika sababu ya msingi sana ya hili jengo ilikuwa ni ya kusaidia vijana. As you can see, jengo ni kubwa sana. Watu wengi wananiuliza mbona media yako ina dude kubwa? Media ni kitu ambacho kinaweza kufanya mambo mengi. Kinaweza kumbadilisha mtu yoyote. Unaweza kuwa mhasibu ukaja hapo ukajikuta ni presenter hapo namba moja. Unaweza kuwa presenter ukaja hapo ukajikuta mhasibu namba moja. Kwa hiyo ndio kazi ya media. Na kipo chumba kikubwa ambacho tulikitenga maalum kabisa kwa ajili ya kumentor vijana. Tunaamini umesoma shule, umeendelea vizuri, lakini kuna vitu vingine vya huku duniani unavihitaji na vinawezekana vikakusaidia zaidi hata elimu uliyokuwa nayo au vikaongeza nguvu kwenye kile ambacho uko nacho. So mawazo yakaja ni kwamba lazima tuwe na platform official ambayo platform itawezesha kila kijana kuweka taarifa zake hapo ndani. Kwa sababu hivi vyote nilivyofanya ilikuwa ni mimi personal kama Majay. Nikiweza kufungua message sawa, nisipoweza maana yake imepotea. Na nikiweza kukupigia simu sawa, nisipoweza ilipotea. So tukiweka platform, maana yake hii platform sasa inakuwa ni sehemu pekee ambayo tunaweza kudisplay uwezo wa vijana wote.